Hello, mambo vipi? Uko poa? Uko freshi kabisa? I mean, Jumatatu yako itakuwa imekaa freshi kabisa. Lakini story ambayo imenileta hivi sasa ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Bwana bwana, it's a nice couple ambayo kwa sasa hivi watu wamekuwa wakifuatilia kwa kiasi kikubwa, na ni couple fulani ambayo inakuja kama kuleta mapinduzi ya burudani, lakini pia ni couple fulani ambayo watu wengi wamekuwa wakiitolea macho na kusema kwamba ni kweli watatimiza ndoto zao au wataishia njiani, kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha very soon kuna ngoma yao ambayo inaingia sokoni. Tumeisikiliza kupitia Instagram page ya Mama Dangote, ambaye tunaweza tukasema ni kama vile ameilinkisha hivi, amefanya ngoma imeleak kabla ya wao hawajaweza kuintroduce, kuirelease katika media mbalimbali. Sasa ni dhahiri kwamba Diamond Platnumz na Tanasha wameamua kuwa serious katika mahusiano, lakini pia mbali na kuwa serious katika mahusiano, wameamua kuwa serious katika kazi. Nakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kufanya interview akasema kwamba anatambua Tanasha ni msanii na anatamani aje awe msanii mkubwa Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia yeye ataweza kumpush na kumsogeza kuweza kufika kwa namna moja ama nyingine, kufika sehemu fulani ambayo anaona atafika na ataweza kuplay part yake kama mpenzi wake na mtu ambaye anaweza kumsaidia kufikisha sanaa yake mbali. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz wanawake ambao amekuwa kidate nao ni mastar. Tukianza na Wema, alikuwa ni mwigizaji. Kwa hiyo kwa upande wa Wema labda aliplay part yake kuweza labda kutangaza movie zake hivyo na hivyo, lakini Diamond Platnumz alimkuta Wema akiwa ni star tayari. Tukija kwa Zari, alikuwa ni mwimbaji wa muziki, lakini walipoingia katika mahusiano hawakuweza kuweka ni kazi wenyewe walizidisha mahusiano. Kwa hiyo ndio maana hatukuwahi kuona Zari akitoa ngoma kipindi po na Diamond Platnumz, lakini Zari amewahi kuwa mwimbaji huko nyuma, ila alikuwa akifanya zile show zake Zari All White Party na vitu vingine kaa hizo. Hamisa amekutana na Diamond Platnumz akiwa ni mtu ambaye ni modeling, lakini pia alikuwa ni mwigizaji, na ndio maana Diamond Platnumz aliplay part yake kuweza kumfanya Hamisa akaweza kutokea katika video ya Salome akiwa kama ni video vixen na kufanya vizuri pia. Lakini muda huu Hamisa anaingia katika uimbaji, tayari amesha break up na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine isingeweza kumsogeza kuweza kufika sehemu yake ya muziki. Sasa hivi yupo na Tanasha. Tuliona Tanasha alianza na ngoma yake ile ya radio, amekuja na ngoma nyingine ambayo ametoa na Mbosso, na sasa hivi kuna ngoma ambayo anatoa na Diamond Platnumz. Yaweza kuwa labda Diamond alitaka ajaribu kwanza kufanya yeye mwenyewe watu waone uwezo wake, ili akija kufanya naye ngoma isionekane Diamond amembeba, na ndio maana alianza kutoa ngoma ya peke yake. Amekuja kutoa ngoma na Mbosso inaitwa Lavi. Sasa hivi kuna ngoma ambayo inakuja na Diamond Platnumz, na ni ngoma ambayo kwa haraka haraka hatujajua itaitwa jina gani, lakini kama umesikiliza namna ambavyo muziki una sound utakuwa umehisi tu labda itakuwa kama Tekenya Tekenya hivi, lakini Tekenya ni ya Lava Lava. Sijajua jina lake litaitwaje, jina la ngoma, lakini ni ngoma fulani ambayo itakuwa inaonyesha ni wapenzi ambao wapo katika vila vidavi fulani hivi, mapenzi fulani hivi, alafu wanaimbiana. Ni kupitia Instagram page ya Mama Dangote amemposti mtoto wa Diamond na Tanasha anaitwa Nasib Junior, alafu ile ngoma ikawa inasikilizika pale kwa
Who's that? Who's that?
chini kama ambavyo tumekusikilizisha na tumekuwekea, na imani utakuwa umeelewa kile ambacho namaanisha. Kwa upande wako unaweza ukawa na comment katika hili kwamba Diamond na Tanasha kufanya ngoma moja unaona inakuwa sawa au wanazingua, ni kwa sababu ni wapenzi alafu wanakuja kutuletea vitu fulani vya ambavyo kwa upande wako utaona kama haviko sawa. Lakini pia unaweza uka add comment kwa namna moja ama nyingine katika hili ambalo wanaleta sokoni. Kwa upande wako unaonaje? Ni kitu kizuri, wamezingua, au Diamond atakuwa anambeba Tanasha? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha kwenye uimbaji hajawa kabisa, yani ni vile tu Diamond analazimisha, Tanasha analazimisha kuimba, lakini wengine wanasema hajawa mwimbaji, ila wengine wanasema ni mwimbaji mzuri. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako kwa namna moja ama nyingine katika hili, alafu mimi nitapita nayo comment nitakapoikuta hapo chini. Kwa hiyo ngoma inakuja, watu wanatekenyana huko, wametekenyana ndani, wameona haitoshi, wanakuja kutekenyana katika mic. Mi binafsi na wasifu, unajua muda mwingine hata kama mna mahusiano, yatumieni mahusiano yenu kuwaingizia pesa.
Ni kitu kizuri sana, sikwambie mtu. Mimi napenda hiyo kitu. Yani raha bwana, unajua. Lakini vitu kama hivi havijaanzia kwa Diamond na Tanasha au vitaishia kwa Diamond na Tanasha, sidhani vitafika mbali na vimeanza huko nyuma. Tukienda kwa yani mambele kule, watu wameshawahi kufanya vitu kama hivyo. Tukianzia kwa Jay-Z na Beyonce, waliwahi kutoa ngoma yao ilikuwa inaitwa Drinking Love. Ni ngoma ambayo ilitoka mwaka 2013 na ipo kwenye album ya Beyonce, album ambayo inaitwa Beyonce Album. Ukisikiliza ile ngoma utaelewa wale ni wanandoa kabisa, na ni miongoni mwa kapo ambazo zinafuatiliwa duniani. Wanaishi kule Marekani, lakini ukiangalia kapo yao unaona yes, ni kapo ambayo mtu akiuliza unatamani kapo yako hiyo ya kama ya Beyonce na Jay-Z. Wanapendana sana, alafu ni watu ambao wapo kikazi zaidi, ni wanandoa na ni watu ambao wameufanya muziki wao pia kuwa biashara na hawajakaa kimahusiano. Lakini tukija kibongobongo pia hawatokuwa wa kwanza Diamond na Tanasha. Tulimuona Juma Jux pamoja na Vanessa kabla hawajaachana, wametoa ngoma tofauti tofauti, kuna Juu, kuna Smaku, na ilikuwa ni kapo fulani ambayo watu walikuwa wanaitolea mfano pia kwamba unahitaji kapo yako iwe kama nani. Oh my God, Juma Jux na Vanessa V Mane, nawapenda, natamani niwe kama wao. Hawakuishia katika ngoma tu, walikuwa na ile tour yao In Love and Money tour ambayo walifanya takriban kwa miaka miwili, lakini kama ambavyo unajua mapenzi pia yanafikaga mwisho. Sasa hivi Vanessa anatamba na Rotimi, lakini Juma Jux anatamba na Nayika, na kuna ubuyu wa Juma Jux ambao umenifikia. Very soon nitakuja kuuleta hapa. Stay tuned ili uzidi kupata mambo mengi zaidi. Lakini pia si Juma Jux na Vanessa peke yao, kuna kapo ambayo imekuwa hainaga mambo mengi, hainaga maneno, na mpaka watu jana walikuwa wanaulizana, jamani, mnatamani kapo hata wakosane kidogo ili tuweze kupata mambo yao ya ndani. Unajua hapa nakuwa nazungumzia na Vikenzo, Aika na Nahreel ni watu ambao wanajua kutengeneza pesa kupitia mahusiano yao. Ni watu fulani ambao kiukweli mi pia nimekuwa so inspired kupitia kapo yao. Natamani mimi mume wangu ambaye Mwenyezi Mungu ataniletea tuwe hivi, tufanye kazi, tuingize pesa afu na mapenzi yawepo, si ndio? Aika na Nahreel walikutana Big Brother miaka ya nyuma iliyopita. Ni watu ambao walianzia mahusiano yao huko Big Brother, lakini wakatoka huko wakaja Tanzania. Wote ni wa Tanzania. Nahreel ni mtu wa Mara, Mkuria wa Mara. Aika ni Mpare, mtu wa huko Arusha. Umeona ni namna gani ambavyo wametengeneza kapo yao, na mpaka sasa hivi wamekuwa wazazi, wana watoto wawili, wana Gold na Jamaica. Lakini yalianza mahusiano, yes, that time yalianza mahusiano, wakaona mbona tuna chemistry nzuri, tuweze tukafanya kitu, wakaamua kutoa ngoma. Wana ngoma ambazo zimefanya vizuri kama Game, kuna Morning, kuna Magical ambayo inatamba sasa hivi, lakini kuna ngoma ya Fela, kuna ngoma ambazo wameshirikisha watu wengi, kuna ile Katika ambayo wameshirikiana na Diamond Platnumz, kuna ngoma ya Lini ambayo wameshirikiana na Ali Kiba, kuna ngoma nyingi sana ambazo wamefanya. Kwa hiyo unaangalia ni namna gani ambavyo mnaweza mkawa ni couple, mpo katika mahusiano ila mnatengeneza mtonyo kupitia mahusiano yenu kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu kizuri ambacho wanakileta Diamond na Tanasha. Mbali tunakuwa wazazi, wanakuja kutengeneza muziki ambao utaweza kuwaingizia pesa kwa namna moja ama nyingine. It's a nice couple ambao pia sasa hivi imekuwa ikitazamwa na watu wengi, na kama ambavyo unaona Diamond Platnumz alisema tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020 kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Maybe itakuwa ndio siku ambayo atarelease ngoma yake na Tanasha, ingawa baadhi ya watu wamehisi kama ndio itakuwa ndoa, kwa sababu mwaka jana alisema atafunga ndoa na Tanasha tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019, lakini ilipita kavu, sababu zikawa nyingi na mambo mengi yatatokea. So I guess inaweza ikawa hiyo tarehe 14 mwezi wa pili wakawa ndio wana release ngoma yao ambayo hatujajua inaitwaje, lakini kupitia Instagram page Mama Dangote ameweza kutufahamisha kuna ngoma inakuja, sababu ni wimbo ambao umekuwa ukisikika chini katika background ambayo alikuwa akizungumza Tanasha na mtoto wake yule Naseeb Junior. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuandalia kwa siku ya leo kwa upande wa Diamond na Tanasha. Tuko na Story Mob, endelea kukaa na sisi, usikose kusubscribe YouTube channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Kaa na sisi. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Bye bye.